Asante Rose, heko kwa askofu mpya Nairobi. Je, umewahi kufikiria mtazamaji kukaa siku nzima bila mawasiliano au kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu ya ukosefu wa mawimbi ya mawasiliano? Ndiyo hali inayowakabili wakazi wa eneo la Chebinyinyi, Baringo Kusini, kaunti ya Baringo. Wakazi hao sasa wamelazimika kuvumbua mbinu mpya kabisa ya kutumia chupa za plastiki ili kutega network, kama anavyosimulia mwanahabari wetu Nur Abdulaziz.
Eneo la Chebinyinyi, Baringo Kusini, kaunti ya Baringo. Eneo linalokabiliwa na tatizo kubwa, ukosefu au udhaifu wa mawimbi ya mawasiliano.
Tunaweza panda hata mlima na tupate tukiwa na container kama hiyo ya maji ama container hiyo ya soda ya take away kuweka simu. Mara hata mtu mwingine anaweza panda hata juu ya miti ndio apate network.
Wakazi wamekuwa wakitumia njia tofauti ili kuimarisha mawimbi ya mawasiliano. Ziara yetu katika shule ya upili ya Nyimbei ilituelekeza kwa uvumbuzi mwingine wa kuimarisha mawimbi ya mawasiliano. Walimu hapa wanatumia chupa za plastiki, wanazikata nafasi ndogo inayotosha kuingiza simu na kuzining'iniza dirishani.
Ukishika simu huwa network haiwezi ingia, lakini ukiingiza kwa hii ka small mtungi na uachilie free, it can really trap some network. Unaona hata unaweza pata message, you can communicate.
Chenye network.
Mbali na kuwa watu wanalazimika kusubiri papo hapo ili kuwasiliana, mbinu hii ina changamoto kadhaa.
Tunaweza weka hapa, alafu pia kesho tunaikuja network haiko, tunahamisha, tunapata line nyingine. So that is how we have been.
Tunaingiza simu ndani, alafu ni kama ina pull network ikuje kwa simu. Shida yenye iko hapo sasa, hakuna siri juu utaweka volume ili usikie, kwa sababu simu yenyewe iko ndani ya ile container ya tasani.
Wakazi hawa wanalalamikia changamoto tele kwa ukosefu wa mawimbi ya mawasiliano.
Wanga ngumu sana, pengine unaishi penye hakuna ku access hata network. Sasa kitambo hiyo ripoti ikufikie, wananchi wameumia tayari.
Aje, uniandikie message tafadhali juu network ndio mbaya.
Nuru Abdulaziz, NTV.